Ningependa tukaweze kutazama neno la Muumba wetu kuhusiana na msamaha. Kama jinsi tumeweza kusikia katika wimbo huo, kabla ya kuweza kwenda mbele ya Muumba wetu kwa ajili ya kumwomba, tunaona tunafaa kuwa tumesameheana na wenzetu. Na hivyo wapendwa, ningependa tukaweze kuona katika maandiko mambo hayo kuhusiana na msamaha. Je, ni roho gani inayofaa kuambatana na maombi? Kitabu cha Marko 11 mstari wa 25 ikatuambia, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Hivyo wapendwa, kabla haujaweza kuenda ili kumwomba Muumba wako, tunaona tunastahili kuwa watu wa kusamehe wenzetu kwanza, jambo ambalo ni vigumu kwa watu wengi, na pia nami nimewahi kuwa katika hali ya ugumu ya kuweza kusameheana, lakini Muumba wetu aliniwezesha nikaweza kusamehe. Nami katika kusamehe huko kuna faida nyingi ambayo niliweza kupata kwa njia tu ya kusamehe. Na jambo la kwanza ni kwamba moyo wangu ulikuwa uko salama na amani. Kwa hivyo wapendwa, jambo ambalo tunafaa kufahamu ni kwamba unapomsamehe mtu mwenzako unakuwa na amani. Hata unapoenda katika maombi kumuomba Muumba wako ili akusamehe, unakuwa na amani katika moyo wako. Hauendi kuomba Muumba wako na machungu kwa sababu umekosewa na mtu fulani, bali wewe unaenda kumnenea yule ambaye amekukosea baraka na aweze kugeuka na kumwabudu Muumba wetu. Upande wa Facebook ambao mnatutazama na kusikiliza Yahweh Salvation Media na Jomwanjes Production, pia tunawakaribisha muweze kuendelea pamoja nasi. Ukiwa na swali ama ukiweza kuencounter jambo lolote au hitilafu ya kimitambo, karibu sana kwa comment ukaweze kutueleza jambo lolote lile, nasi tutakuwa na furaha. Hivyo wapendwa, tutasoma katika mstari huo wa 26 pia ili tuweze kuona Yahweh ataweza kusamehe watu ambao hawasamehi wenzake. Marko 11:26 ikasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hivyo wapendwa wa Muumba wetu, tunaona tusipowasamehe wenzetu, haijalishi jinsi yule mtu amekukosea ama unaona kwamba umekosewa kwa njia kubwa sana, tunaelezwa kwamba ukawe mtu wa kumsamehe yule anayekukosea. Na ni amri kwamba usiposamehe wenzako mpendwa, na Muumba wetu hata kusamehe hata wakati unapomuomba. Maombi yako hayatakuwa yakisikika kwa sababu wewe una machungu, na Muumba wetu ni wa amani. Mwokozi wetu alipokuja alisema hata maadui wako upate kuwasamehe. Hausamehei mtu ili Kukulipa, bali unamsamehe yule mtu kwa faida ya kuweza kusamehewa na Muumba wetu na kuweza kuhesabuliwa katika ufalme wa Muumba wako. Na mpendwa, pia ningependa tuone katika neno la Muumba wetu ni jinsi gani tunafaa kumuomba Muumba wetu msamaha. Mathayo ni 6 aya yake ya 12. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Kwa hivyo tunaona wapendwa, unapopasa au unapotaka kusamehewa, tunaona kwamba unafaa kuwa mtu ambaye unawasamehe watu wanaokukosea. Ndiyo wapendwa, kabla haujaweza kwenda kuomba Muumba wako akusamehe, je, umeweza kumsamehe mwenzako? Mpendwa, hilo ni changamoto ambalo unapatiwa, na kama haumsamehi mwenzako, tunaona pale kwamba hata wewe ni jambo la bure unalofanya na hautapata mazao katika maombi hayo yako, kwa sababu Muumba wetu anachukia maombi ya mtu muasi. Hauwezi tarajia kupata mema, lakini wewe unayo uchungu katika moyo wako. Kuna watu umewabeba katika roho yako, unayo kisasi na watu wengine. Mpendwa, maombi yako haitaweza kumfikia Muumba wako na utakuwa ukifanya kazi ya bure kabisa. Na ndiposa mpendwa, ningependa tuangalie tena katika maandiko ya Muumba wetu, kwa sababu kuna wengine husema kwamba mimi nimemsamehe sana yule mtu. Hebu tuone neno la Muumba wetu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 23, 21, samahani, tusome hadi 22. Tuone ni kwa mara ngapi mtu anapaswa kusamehe. Mathayo 18:21 na 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Masihi, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yashua akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 70. Kwa hivyo tunaona Muumba wetu anamweleza Petro kwamba akikosewa na ndugu yake hapasi kumsamehe mara 7 peke yake, bali tunaona Muumba wetu anatumia mwana wake kutueleza hata mara 70. Nafahamu kwamba kwa wale watu ambao pengine wamekukosea, mtu hawezi kukukosea mara nyingi vile. Ni kisasi ambacho pengine unaweza kujiwekea kwa yule mtu ndicho kinaweza kufanya makosa yazidi kuongezeka. Lakini unapomsamehe mtu, tunaona kwamba wewe unakuwa mtu ambaye uko free katika moyo wako, unakuwa na amani katika mambo yako, unafanikiwa kwa sababu maombi yako yanafika kwa Muumba wako. Na ndiposa mpendwa, ningependa tuone katika kitabu cha Mathayo 23, Mathayo hiyo hiyo 23 mstari wake Mathayo 18 hapo tu, tuende mstari wa 23, tuendelee hadi 31 ili tuweze kuona, wapendwa, mfano. Ni kwa mfano upi tunafunzwa na Mwokozi wetu kusameheana. Kwa sababu hii, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakupa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Kwa hivyo wapendwa, tunaona hapa kuna watu wawili. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na deni ya bwana wake ama mwajiri wake ambaye aliweza kumkopesha pesa nyingi sana, talanta 10,000. Na hapo pia yule mtu akawa anaye mtu ambaye anamdai pesa kidogo sana, shilingi kama 200. Na tunaona kwamba deni ya huyu mtu ilipaswa hata auzwe na mali yake iuzwe ili kwamba deni ile iweze kulipika, kwa sababu aliweza kuwa na deni kubwa sana ya yule bwana wake. Na hivyo mpendwa, yule mtu aliponyenyekea mbele ya bwana wake, tunaona kwamba yule bwana wake aliweza kumhurumia na akamsamehe deni lile. Lakini yule mtu kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu aliweza kumtupa mwenzake gerezani hadi aweze kulipa deni ile ambayo ilikuwa kidogo sana. Na tukisoma mstari wa 33 tunaona kwamba 32 na 33 ikasema, ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Tunaona yule mtumwa kwa sababu ya kutomsamehe mjoli wake, bwana wake hakuweza kufurahishwa, na ilibidi akamuita yule mtumwa kwa ajili ya jambo hilo. Na mstari wa 35 inatuonyesha kwamba ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hivyo Mwokozi wetu anatumia ule mfano ya kwamba katika ile hali ya kusameheana, Baba wetu wa mbinguni ataweza kusamehe wale watu ambao wanasamehe wenzao. Tunafahamu kwamba hata dhidi ya kuwa tunakosewa, ni sisi ambao tumemkosea Muumba wetu kwa njia nyingi sana, na ni huruma zake tu nyingi tulipaswa kukufa, lakini tuko hai. Lakini badala ya sisi kufa, mwana wake wa kipekee ambaye ndiye Yesu Masihi aliweza kuja akafa ili kwamba mimi na wewe mpendwa tuweze kupatikana katika ufalme wake Muumba wetu. Hivyo wapendwa, upendo ambao tuliweza kuonyeshwa na Muumba wetu ni upendo mkuu sana ambao haupimiki. Alitusamehe sisi hata ingawa hatukukuwa tunajifahamu, hatukukuwa tunajua tunamkosea, haswa sisi watu wa mataifa ambao hatukukuwa na amri, hatukukuwa na torati. Tulikuwa tukifanya mambo yetu ya upotovu bila kufahamu. Na Muumba wetu kwa upendo wake mwingi akamtoa mwana wake wa kipekee ili afe tu kwa ajili yetu, deni yetu ikalipwa yote. Na ndiposa zile sadaka za kuteketezwa ambazo zilikuwa zikitolewa na Walawi siku hizi hazitolewi, kwa sababu mtu wa mataifa hangeweza kukaribia katika mambo mengine ambayo Muumba wetu aliweza kuwakabidhi watu wake Israeli kabla hawajatoa mambo au dhabihu kadha wa kadha. Lakini tunaona Mwokozi wetu alipokuja, deni lile lililipwa lote, na hata unamsikia ndugu Paulo akisema ya kwamba kutahiriwa kwafaa nini? Katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 4. Kama pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 ukianzia pale mstari wa kwanza, ambapo tunaona kunao Wayahudi ambao waliweza kuamini, lakini wakawa na yale mafundisho Ya zamani ya Mafarisayo ambayo walisema ni lazima kumtahiri mtu huyu na kuweza kumwamrisha ashike Torati ya Musa. Ndiposa kukakuwa mkutano wa wazee na mitume wakaweza kulifikiri jambo hilo, na tukaona kwamba hakika deni letu lililipwa. Tunachofaa kufanya si kutoa dhabihu, bali ni kumtii Muumba wetu kwa kufuata neno lake bila kuwa tunatoa mambo kadha wa kadha, bali sasa tunamwabudu Muumba wetu kwa roho na kweli, kwa jinsi ya kufanya au kufuata amri zake. Hivyo wapendwa, tutaendelea katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 8. Warumi 12 mstari wa 8 inatueleza, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Ndiyo wapendwa, tunaona neno la Muumba wetu linatueleza katika ile hali ya kuonya, tuonye kwa ukarimu na kwa moyo mweupe, na katika ile hali ya kusimamia, tusimamie kwa bidii na kuwa na rehema na furaha. Kwa hivyo mpendwa, pale unapomuonya yule mtu aliyekukosea, tunaona uweze kumuonya kwa ukarimu, kumuonya na kumsamehe, sio kumuonya kwa kisasi ama kumuonya mtu kwa kuweza kumlipiza makosa yake, bali kuonya kwa ukarimu. Na hivi tunaona moyo wetu uwe mweupe bila kubeba machungu yoyote, na tuwe watu ambao ni wenye furaha. Tumeona wapendwa, furaha inapatikana wakati ambapo umemsamehe mtu, unakuwa na furaha na moyo wako unakuwa safi na yenye amani. Wapendwa, pia ningependa tusome katika kitabu kingine, Wakorintho wa pili 2 mstari wake wa 7. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 7 ikasema, hata kinyume cha hayo ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hivyo mpendwa, tunaona kwamba yule mtu ambaye alikukosea huenda akawa na huzuni ipitayo kiasi kwa ajili ya kukukosea, hana amani. Ndiposa tunaambiwa kwamba ni heri uweze kumsamehea na yule mtu umfariji. Na huyu ni mtu ambaye sasa tunaona ameweza kukuomba msamaha kwa sababu ameona kwamba amekukosea sana, anakuomba msamaha. Unaelezwa kwamba uweze tu kumsamehe yule mtu asimezwe na huzuni yake ipitayo kiasi. Na hivyo mpendwa, kitabu kingine cha Wagalatia 6 mstari wake wa kwanza tuweze kuona pia tunapowasamehe wenzetu tunafanya kama nani au tunamwiga nani?
Galatia 6 mstari wa kwanza ikasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, nyinyi mliye wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Kwa hivyo wapendwa, tunaona wakati ambapo tunamsamehe mtu ambaye ametukosea, tunaona kwamba tunamrejeza yule mtu upya kwa roho ya upole. Yule mtu ambaye amekukosea, unamuonyesha kosa lake kwa roho ya upole. Na nafsi yako pia ukijiangalia usiweze kukosa. Kwa sababu unaweza pata umelipisha kisasi ama umefanya mambo yale kwa machungu, kwa sababu hakika umekosewa. Lakini tunaona hapa neno la Muumba wetu linazidi kutuonya kwamba hata tukifanya hivyo, tukiwa tunaelezana makosa kwa yule mwingine, ujiangalie sana usijipate katika majaribu, kwa sababu unaweza kuwa unaenda kufanya vema kwa kuambia yule mtu amekukosea, lakini ujipate umeongea na hasira sana na yule mtu aweze kuwa si mtu mkamilifu, aweze kukuletea vita. Hivyo tunaelezwa moyo wetu uwe mkunjufu ama roho ya upole. Usiende kwa machungu ati nimekuja kukusamehe na usinizoee na mambo kama yale. Hivyo mpendwa wa msikilizaji, tunaona hapa kwamba jambo ambalo tunastahili kulifanya ni kuwa na roho ya upole hata unapomsamehe mtu. Ukijua pia wewe unapomsamehe yule mtu, pia kunayo faida kwamba nawe utasamehewa, utakuwa huru, utakuwa na amani katika moyo wako. Kitabu kingine ambacho ningependa tusome ni katika kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai ni 3 mstari wake wa 13, ambapo tutaweza kuona katika neno la Muumba wetu. Neno la Muumba wetu linasema, mkuchukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Yashua alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Kwa hivyo tunaona wapendwa, tunapo samehe wenzetu tunaonyesha mfano wa Mwokozi wetu ambaye yeye aliweza kutusamehe na sisi hata dhidi ya kuwa sisi tulikuwa wakosaji sana, tulimkosea sana, na hivyo yeye akaona tu ni vema akatusamehe. Kwa Kikuyu inatueleza ya kwamba kĩohanagĩrei inyuĩ ene o ta ũrĩa Yahshua nake amoheire inyuĩ. Kama jinsi ulivyosamehewa na Mwokozi wetu, tunaona kwamba unafaa kuwa ukisamehe. Msamaha ambao tunaona utakupatia amani na utakupatia kuwa katika kitabu hicho cha uzima. Hauwezi kuwa wewe unaweka watu katika kitabu kibaya cha kisasi ama cha makosa, nawe unatarajia kwamba uko katika kile kitabu cha uzima. Tunaona Mwokozi wetu kwa kutusamehe hata hali ya kuweza kufa kwa ajili ya utukutu wetu sisi wanadamu, alienda katika ufalme wa Baba wetu na bado anaendelea kutupenda, na yeyote ambaye ataweza kusikia sauti hii na kumgeukia, hakika makosa yako yote tunaona ataweza kuyaondoa na kuweza kukufanya kuwa mtu huru. Hivyo mpendwa, jambo ambalo tunafaa kuwa tukiwa naye katika mioyo yetu ni kwamba tuwe watu wa kusameheana, tukijua kwamba kusameheana huko kuna faida ya kwamba wewe ambaye hautasamehe mwenzako, tunaona kwamba utaweza kupoteza nafsi yako pia na nafsi ya yule mwingine, kwa sababu hakika hautaweza kusamehewa. Tumeona mfano wa yule mtumwa mbaya ambaye aliweza kumtupa mwenzake gerezani kwa ajili ya deni kidogo tu, na aliweza kutupwa naye katika mambo ya kumhukumu ili yule mtu akaweze kuwa na yani aweze kupata thawabu ya mambo yake. Hakuwa mtu mwenye huruma, na hivyo akaelekea kuwa mtu wa kuhukumiwa. Kwa hivyo alijipata katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Katika kitabu cha Walawi 19 aya yake ya 18, pia tukisoma neno la Muumba wetu natueleza, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Yahweh. Kwa hivyo wapendwa, tunaona kwamba neno la Muumba wetu linatueleza tusiwe watu wa kisasi ama revenge. Katika ile hali ya kutokuwa na kisasi, tunaeleza kwamba pia tupende majirani wetu kama jinsi tunavyojipenda. Kama jinsi ungependa sana kusamehewa na kuonekana katika kitabu hicho cha uzima, nawe unaelezwa, unaagizwa na Muumba wako kwamba nawe pia mpende yule jirani yako ukamsamehe, ili yule mtu asiweze kupotea. Na zaidi tunaona kwamba usipoweza kumpenda yule jirani yako, hata wewe utakuwa ukifanya ibada ya bure, kwa sababu hakika hautasamehewa kama hauwezi kumsamehe yule aliyekukosea. Makosa amekukosea, lakini tunaona usipomsamehe hata wewe unakuwa mwenye makosa.
Kitabu kingine ambacho ningependa tuone ni katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wake wa 9, ambapo neno la Mungu wetu linasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya malango. Kwa hivyo wapendwa, sio vyema ukiweza kuwa mtu wa kumnung'unikia mwenzako kwamba wewe ulinifanyia hivi, yule mwingine naye ulinifanyia hivi, mkawa watu wa kurushiana maneno. La hasha. Tunaona ndugu yako au mwenzako akikukosea, jambo la kwanza unachopaswa kufanya ni kumsamehe yule mtu. Na unapomsamehe yule mtu mpendwa, tunaona kwamba unaondoa makosa mengi ambayo yangetukia ikiwa ungeendelea kuwa na machungu katika moyo wako. Tunaona moyo wako kwamba utakuwa safi, hautakuwa na ile hali ya kuteseka kwa sababu ya makosa ya yule ambaye amekukosea, bali utaweza kuwa mtu ambaye ana amani katika moyo wake. Hivyo wapendwa, tunafahamu kwamba kuna watu wachache ambao hujifanya kuwa wanasamehe, ambao wanasema ninaweza kusamehe lakini siwezi sahau. Na watu kama hao tunaona kwamba huwa wanaweka kisasi. Na ndiposa mpendwa, katika ile hali ya kuweka kisasi, moyo wa mtu yule unakuwa na machungu. Kama umemsamehe mtu, wacha kushinda ukikumbuka alikukosea. Wewe kumbuka mambo mema, nia mambo mema, na hakika mpendwa utaweza kubarikiwa. Mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, usiweze kusema umemsamehe mtu lakini hauwezi kusahau. Unaposema hauwezi kusahau, ni kuonyesha kwamba katika moyo wako kuna machungu na ambayo inaweza kukufanya ufanye dhambi. Muumba wetu anatueleza kwamba yeye alipotusamehe kupitia mwana wake wa pekee, aliweza kusahau dhambi zetu zote. Lakini wakati mtu anajipata kwamba hajaweza kumsamehe mwenzake, makosa yale ambaye tunaona aliweza kusamehewa, tunaona yatakuwepo pia, naye atahesabiwa mambo yale yote mabaya ambaye alikuwa akifanya hapo mwanzoni. Kitabu kingine cha Mathayo 6, tusome kuanzia 12, 14 na 15. Jukumu letu katika maombi ambalo linatambulika na Yahweh ndicho ambacho tunaambiwa na Mwokozi wetu. Hebu tusome andiko lile, Mathayo 6:12 inasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Aya 14 na 15, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hivyo mpendwa, tukiweza kusamehe watu ambao wametukosea kwa jambo lolote lile, tunaona kwamba Muumba wetu atatusamehe nasi makosa yetu. Na tukikosa kuwasamehe watu, hatuwezi kusamehewa. Wapendwa, pengine umekosewa sana na yule mtu na ukaweza kuona kwamba yule mtu ni heri afike mbele. Lakini mpendwa, ningependa kukueleza ya kwamba si vyema yule mtu mkafikishana pale kwa kupelekana mbele. Ni vyema ukaweze kumsamehe, haswa kama ikiwa yule mtu ni mtu ambaye unamfahamu ama haumfahamu. Tunaona kwamba unapaswa kuwa mtu wa kusamehe na kuwa na roho safi kwa yule mtu. Hivyo wapendwa, kuhusiana na kusameheana, nafahamu tunayo hadithi nyingi ambayo mtu anaweza kuhadithiwa alikosewa, lakini tunaona kwamba tunaambiwa tuweze kusameheana na kusahau yale makosa. Kwa hivyo hadithi yoyote inayohusiana na kukosewa, ni vyema ukaweze kuyasahau, kumwombea yule mtu akaweze kusamehewa, na wewe mwenyewe ukaweze kumsamehea, kwa sababu Muumba wetu anaangalia katika moyo wako ndani, anaona jinsi ulivyo, kama wewe ni mtu wa kusamehe ama kama wewe sio mtu wa kusamehe. Nitafikisha hapo mpendwa, tukaweze kuwa nawe wakati huo mwingine na mhubiri mwingine ambaye ataweza kukuletea neno la Muumba wetu asubuhi hii ya leo, kabla hatujaweza kuingia katika ibada ya Sabato ya siku ya leo. Pia kama unaweza kutusikiliza mchana ya leo na ungependa kuweza kutembea, unakaribishwa upande wa Facebook ambao mnaweza kutusikiliza, na kusanyiko hili hauwezi kuliona karibu. Pia unakaribishwa Sabbath online page, ambapo wandugu kutoka pembe zote za dunia hukusanyika ili kuzidi kutafakari jina la Muumba wetu. Just search Sabbath live page na utaweza kupata link kuingia katika mkutano huo. Asante sana mpendwa kwa kuwa pamoja nasi kwa nafasi hiyo.
Nawaomba ndugu zangu, muendapo kusali, mpate